Kumbuka, sio Mungu atakayesema, ni wewe unasema. Mungu anamwambia mwanadamu, basi tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu wamewafanya ninyi kuwa ukiwa. Ukiwa sina mtoto, ukiwa sina chochote, ukiwa mimi maskini, ukiwa biashara imekufa, ukiwa hakuna kinachokwenda, ukiwa mkasi. Wamekufanya ninyi kuwa ukiwa. Aliyefanya ni adui. Lakini how tunafanyaje sasa? Exactly, Ezekiel ametuambia kitu ambacho ni profound, ambacho kila mtu anaweza kufanya. Wala kuhitajika aina fulani ya sala ufanyeje? Tutawapa nini cha kufanya? Na kuwameza pande zote. Umeshakutana na mtu hakuna kinachokwenda, anasema na kuwameza pande zote, mpate kuwa milki ya mabaki ya mataifa. Maanake unajua kumezwa pande zote, maanake huna mahali pa kupumulia. Hata kama unaenda kwa kuscratch sana. Inategemeana ni nini kinachotoka. Likitoka janga hili, linakuja janga hili. Wanasema umemezwa pande zote. Ndio hii anayosema muwe mabaki ya mataifa. Mataifa manake wengine wanakuja kutumiliki Tanzania. Maeneo yanauzwa, hiki kinauzwa, hiki kinabinafsishwa, hiki hakiendi katika level hizo. Nanyi mmeangwa kwa, naomba tusome kwa pamoja hapa, nanyi yes. Kwa hiyo kuna midomo iliyonena, kwa midomo yao waongea. Waliongea nini? Waliongea nini? What exactly did they speak? Or they spoke. Waliongea nini? Ndio hiyo sasa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekamata mazingira, unataka wewe ukaviongelee. Exactly. Just go through, utakuwa unaona hivyo vitu vinabadilika. You see, vinabadilika. Ukikaa kimya ni hatari sana. Ndio maana hapo unatakiwa uongee sana. Ukiwa mtaani, ukiwa unazunguka, ukiweza kutembea kilomita 1, ongea sana kama mwewe, but something is changing. Ndio hii hapa. Kwa hiyo sasa ndicho tunacho rectify. Kwa sababu hiyo, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Mungu. Ezekieli analiambia, manake ewe Baruti, ewe Kimara, ewe Dar es Salaam, ewe Tanzania, lisikie, manake lisikie. Bwana Mungu aiambia hivi hiyo milima, mifereji ya maji ya mabonde, mahali palipoharibika na kuwa ukiwa, miji iliyoachwa na watu, ambayo imekuwa mateka. Ili hapa neno ni muhimu sana, ambayo imekuwa mateka. Ukiwa mateka una tofauti na mtu ambaye yuko magereza. Umekuwa mateka na mtu mwingine anakutawala. Asikudanganye mtu kwamba sisi ndio tunaotawala kila kitu. Inategemea hilo eneo. Mungu hatawali, adui anatawala zifi yeye ndio Mungu hilo eneo ndiye anayetawala. Kwa hiyo ni mateka kiasi gani? Kaangalia kwa mbeleni, kwa sababu kuna kipengele cha mateka na kuzomewa na mabaki ya mataifa walio karibu pande, walio karibu pande. Mstari wa 4, na kuzomewa na mabaki ya mataifa. Miji inazomewa, biashara zinazomewa, Ukristo unazomewa. But it depends ni kitu gani kinaongelewa. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaondoaje hicho kilichozomewa. Kuna vitu vinavyozomewa, maskini, wazinzi, hawamtaki Mungu na vitu vya namna hiyo ni kuzomewa. Hata familia yenu ni maskini, hakuna anayeinuka, wote fukara, ni vitu vinavyozomewa. Basi Bwana Mungu asema hivi, hakika moto wa wivu wangu nimeona juu ya mabaki ya mataifa ya Edomu yote, waliojiandikia nchi yangu, waliojiandikia. Umesikia? Ni kama kitu kimekiwa mkataba, hakuna anayekanyaga kwa sababu sio kwenu. Waliojiandikia nchi yangu kuwa miliki yao, anayesema ni Mungu. Unaweza ukakaa Baruti, you don't own anything, kuna mwingine anayetawala katika roho, na hizo unazikuta kwenye familia na vitu vya namna hiyo, kwa furaha ya mioyo yao yote na kwa jeuri ya roho zao, ili waitupe nje, ili waitupe nje.
Mawindo ni nchi hiyo. Basi katika kutabiri habari za nchi ya Israeli, uiambie milima na vilima, mifereji ya maji na mabonde, Bwana Mungu asema hivi. Maanake lazima uongelee biashara, uongelee makazi, uongelee elimu, uongelee maisha ya kiroho, uongelee parokia, uongelee jumuiya, kila kitu kiongelee. You have to speak it out. Ndio kazi tunayoifanya. Sijui utaongeaje, lakini Mungu akupe hekima ya namna ya kuongea. Bwana Mungu asema hivi, tazama, nimenena katika wivu wangu kwa hasira yangu, kwa sababu mmechukua aibu ya mataifa. Wewe unajua Baruti imechukuaje aibu ya mataifa ya miungu? Baruti imebeba nini? Kibo imebeba nini? Mtaa unaoishi wewe umebeba nini? Anayesema ni Mungu, umebeba. Nyingine utakuta imebeba utasa, imebeba kuto kufanikiwa. Hivyo unakuta vimebebwa na yale mazingira. Ukiona watu wanavyoishi utagundua Baruti, Kibo imebeba nini. You see and you know, unagundua. That's kudanganya. Human being are not stupid. Ukiwa na hii elimu unaweza ukagundua na ukaona. Mstari wa 7, basi Bwana Mungu asema hivi, nimeinua mkono wangu kusema, hakika mataifa walio karibu nanyi pande zote watachukua aibu yao. Maanake unaenda kureverse, unaenda kureverse, ndio hiyo. Yeye Mungu anasema watachukua aibu yao, lakini ninyi, enyi milima ya Israeli, mtachipusha matawi yenu na kuwapa watu wangu Israeli matunda yenu, maana wa karibu kuja. Hawakuwepo. Ndicho tunachokifanya. Tunaweza tukakaa hapa hapa, lakini ni mateka. Nimekuta hawa watu, hata mwingine utakuta anafanya kazi ya mimi, lakini ni mateka. Nimewakuta. Na wakati mwingine unafanya kazi sana, lakini kinachobaki mikononi mwako ni kidogo sana. Angalia hata kazi unayofanya inakupa faida kiasi gani. Be sincere, nenda kazini, usitafute kisingizio. Nenda kwenye jurisdiction ya kazi, angalia ukoo, mnafanikiwa kiasi gani, wana uchumi mkubwa kiasi gani. Ni vitu vya kuangalia, wana kiasi gani. Biashara tunayofanya Baruti, Kibo, Kimara inawapa watu kiasi gani? Jumuiya inawapa watu kiasi gani? Tuna aina gani ya mazingira tulionayo Baruti na Kibo? Maana wa karibu kuja. Maana tazama, mimi nitasimama upande wenu. Naomba hiyo ulipigie mstari. Mstari wa 9, naomba upigie mstari, hasa kipengele cha kwanza. Maana tazama, mimi nitasimama upande wenu. Ni muhimu sana katika kusali, katika kuomba wiki hii, lazima utembee na huo mstari, kumwambia Mungu, umesema utakuja upande wangu. Maanake haufanyi peke yako, anakuja upande wako. Na the moment unavyoona Mungu akija upande wako, utaona ule urahisi wa kwenda ni mrahisi sana. Kama Mungu hakukaa upande wako, haiwezi kuzalisha. Mtu asikudanganye. Tulivyo ni uhalisia wa kile ambacho kimepandwa katikati yetu, ndicho cha kufanyia. Ukikuta eneo kuna mazingira, hakuna kitu kinachopita mdomo wa mtu, unajua nini kinachotawala. Kwa hiyo lazima uhakikishe kabisa, kwa sababu hili ni agizo la Mungu kwamba Mungu anakuja kukaa Baruti, anakaa upande wako, nami nitawaelekea, nanyi mtalimwa na kupandwa. Manake sio tu Mungu anakaa na wewe, yaani Mungu anaonekana kwa ukubwa kwenye mitaa, kwenye mitaa, kwenye vitongoji, kwenye surroundings za kwetu na pembeni yake. Mstari wa 10, nami nitaongeza watu juu yenu na nyumba yenu ya Israeli, na miji yote pia nayo miji itakaliwa na watu, na mahali palipoharibika patajengwa. Tuna vitu gani vimeharibika? Maana nenda kwenye kila kitu ambacho kimeharibika kwenu. Tutakuja kuangalia pia namna pia ya kusimama mahali palipoharibika. Nami nitaongeza juu yenu wanadamu na wanyama, watazidi kuzaa. Kuzidi kuzaa manake ni biashara, ni uchumi, ni opportunities zinaongezeka ambazo zilikufa. Nami Watoto wao tena tangu leo. Ndicho tunachotakiwa tuondoe, swala la kufisha. La pili, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa watu hukuambia wewe u nchi mwenye kula watu, nawe umekuwa mwenye kufisha watu wa taifa lako, basi hutakula watu tena, wala hutafisha watu wa taifa lako tena, asema Bwana Mungu. Hivi ni vitu ambavyo unavihitaji personally kuvisemea kwenye mazingira. Sijui kama tuko sawa jamani, tuko sawa hapo? Kwa hiyo swala la kwenda kusemea mazingira ni nini unacho, na ni zoezi endelevu, yaani ulifanye kama utamaduni. Utaanza kugundua hata kwa nini unakuta utekaji upo hata kwenye mazingira ya kwa watu na watu kuibiwa, ni kwa sababu ya hivi. Ni vitu ambavyo vilianza kidogo kidogo, vinakuja kukontrol maisha. Vinaanza kama ushoga kidogo kidogo, imekuja kuwa staili ya maisha. Imeanza usagaji, inakuja kuwa lifestyle ya kukontrol hayo maeneo. Kwa hiyo hivi ni practical things vya kuongelea, vya kuongelea. Amina. Kwa hiyo tutavuka eneo hilo, tutavuka eneo hilo kwa, lakini utatumia hiyo Ezekieli sura ya 36 yote katika zoezi hilo, sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tumeshaelewa nini tunaenda kuongelea. Kwa hiyo unafahamu mlivyo kule nyumbani. Angalia hali za wajomba, angalia, inawezekana hawaolewi, inawezekana uchumi unakufa, inawezekana wengine ndo hivyo, ndoa haiendi na haujui ni nini. Adui.